Shalom na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Salam, shalom Emmanuel. Prophet Simon Charisma hapa Life in Christ Ministries ndiyo huduma ambayo yes, Mungu anaendelea kunilea. Karibu sana katika kuendelea kupata habari njema zinazohusu ufalme wa Mungu, the epignosis, ufahamu, kuendelea kupata ufahamu na maarifa ya kiungu kupitia neno lake. Wow. Segment iliyopita tulianza kuangalia kwa habari za kujua namna gani unaweza ukajua kama unaye Roho Mtakatifu, na tuliangalia maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, namna ambavyo Paulo anawauliza wale watu wa Efeso kwamba mlipokea Roho wa Mungu mlipoamini? Maanake the moment you believe is the moment you receive the Holy Spirit. Pale ambapo ulimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saa hiyo hiyo ndio ambao ulipokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Ninaomba leo tuendelee na moja kwa moja tuangalie maandiko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, tuangalie sura ya 4 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15. Yes. Yes, yamkini yupo mtu ambaye bado hakupatapata vizuri, anasema prophet, sikukupatapata vizuri, nahitaji ufahamu zaidi. Niko hapa kwa ajili ya I'm here to elaborate more, kwa ajili ya kuelezea zaidi na kukufanya uelewe zaidi kwa habari ya kwamba unapoamini Roho Mtakatifu immediately unaye. Angalia maandiko anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Ni wakati gani mtu anakiri? Pale ambapo anaanza na kutubu. Bwana Yesu, naomba unisamehe, nakuja mbele zako, nisamehe, nisamehe dhambi zangu, ninakiri wewe ni mwana wa Mungu, ninakiri kwamba ulikufa msalabani na ulifufuka siku ya tatu. Leo nakupokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huyo mtu anayefanya hivyo, huyo mtu anayesema hivyo, maanake yule mtu ambaye anaongozwa sala ya toba, katika kuongozwa sala ya toba kuna namna ya ukiri ambao unamkiri Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, unamkiri Yesu Kristo kwamba alikufa na siku ya tatu alifufuka, sababu wapo ambao wanakataa. Haleluya. Sasa maandiko yanasema Injili wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15, kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake. Now look, naomba unoti ili neno Mungu hukaa ndani yake. Maanake kitendo kile kinapotokea tu pale pap, Mungu hukaa ndani yake. Yaani unapomaliza tu kukitip, Mungu hukaa ndani yako. Angalia, kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Wapo watu ambao Yesu wamemkiri Yesu Kristo na wanasema wameokoka, lakini hawajui kwamba wanaye Roho Mtakatifu au hawana. Kwa nini? Kwa sababu wapo ambao hawaneni, bado hawajaweza kunena kwa lugha. Umeona, wapo ambao karama zile za Roho Mtakatifu hazijadhihirika, zile zawadi hazijadhihirika, zawadi ambazo zinaambatana na kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hawajui, kwa sababu yao hawajui kwa mimi siwezi kunena kwa lugha, sijai kunena kwa lugha. Je, ina maana sina Roho Mtakatifu? Sasa nitajuaje? Ndio maana ya mimi kuwepo mahali hapa, na ndio maana wiki iliyopita tulianza kuangalia maandiko na nikasema utajua kwa imani, kwa sababu unaokolewa kwa imani ipatikanayo kwa neema. Unaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa ni imani hiyo hiyo ambayo unaitumia kwa wewe kuamini ya kwamba unaye Roho Mtakatifu. Unatakiwa kuamini. Yaani kama umemkiri Yesu Kristo, basi amini ya kwamba unaye Roho Mtakatifu. Now look, tuendelee. Anasema Mungu hukaa ndani yake. Yupi? Mwenye kumkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Manake mwenye kutubu, manake mwenye kuokoka. Immediately, automatically Mungu anakaa ndani yake. Yaani hakuna haja kusema kwamba uokoke sasa hivi, uongozwe sala ya toba, uokoke, umpokee Yesu, alafu baadaye tena uongozwe sala ya kumpokea Mungu au ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hapana. Hata mimi zamani nilikuwa ninajua hivi, lakini si kweli. The moment unapookolewa, unapompokea Yesu, unapomkiri, ndio the moment ambapo Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Kivipi? Tuendelee kufuatana, utaelewa vizuri zaidi. Kila akilia kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Naye ndani ya Mungu. Hili tendo la mtu kukaa ndani ya Mungu na Mungu kukaa ndani yako, manake kama umemkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, manake umeanza kwa kutubu na kusema Yesu, ninakukiri wewe ni mwana wa Mungu. Mungu tayari amekaa ndani yako, nawe umekaa ndani ya Mungu. Kwa wewe uko ndani yake na yeye yuko ndani yako.
Ni kitu ambacho kinafanyika automatically. Wewe unakuwa ndani ya Mungu na Mungu naye anakuwa ndani yako. Sasa huyu Mungu ambaye anakaa ndani yako ndiye Roho Mtakatifu ambaye wewe hujajua kwamba ni Roho Mtakatifu. Mungu ambaye anakaa ndani yako kwa wewe kumkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, huyo Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Kivipi? Angalia maandiko anatuambia waraka huo huo wa Yohana sura ya 3, manake rudi nyuma, progredizo erasuvadia, sura ya 3 mstari wa 24. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 24. Mstari wa 24. Haleluya. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Kumbuka tumeangalia 4:15, waraka huu wa Yohana 4:15. Kila akilie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Hapa tunaambiwa tena kitu hicho hicho cha kukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Maandiko anasema naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye naye ndani yake. Maanake ndani ya Mungu na Mungu ndani ya mtu. Na katika hili tunajua, maandiko yanaendelea, na katika hili tunajua, mstari wa 24, ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. My God. Na katika hili tunajua ya kwamba anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kumbe Mungu anakaaje ndani yako? Ni kupitia Roho Mtakatifu. Kwa pale wanaposema kila akilia kwamba Mungu hukaa ndani ya mtu na Mungu, manake ni Roho Mtakatifu hukaa ndani ya mtu na mtu hukaa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Nasi tunajua, maandiko anasema, na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Maanake huyo Roho aliyetupa ambaye anakaa ndani yetu, maanake huyo ndiye anayemwakilisha Mungu. Maanake huyo ndiye Mungu. Maanake kitendo cha Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, maanake Mungu amekaa ndani yetu. Haleluya. Sasa swala hili linafanyika automatically unapomkiri tu Mungu, unapomkiri tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba yeye ni mwana wa Mungu, maana yake Mungu anakaa ndani yako. Kwa namna gani sasa? Roho Mtakatifu anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya Mungu, maana yake na wewe unakaa ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa ni swala la kuamini, kwa sababu anakaa ndani yako kwa kuamini pale ambapo ulimwamini Mungu, pale ambapo ulimwamini Yesu Kristo, pale ambapo uliamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, automatically, moja kwa moja Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu akakaa ndani yako. Kwa hiyo amini. Unaweza usione ishara, unaweza ukawa hauwezi kunena kwa lugha, unaweza ukawa hauwezi kupambanua lugha, unaweza ukawa hakuna karama ambayo imedhihirika kwenye maisha yako. Usijali, usiogope. Sio kwamba kwa sababu hauneni kwa lugha basi ni ishara kwamba hauna Roho Mtakatifu ndani yako. No, unaye Roho Mtakatifu kwa sababu aliingia pale ambapo ulimkiri Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Yupo ndani yako. Yamkini ulikuwa haujui, lakini yupo ndani yako na anataka sana ushirika pamoja na wewe. Maandiko anasema wale waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Na kwa sababu ulikuwa haujui kwamba unaye, maanake ulikuwa haumpi nafasi ya kukuongoza. Sasa kwa sababu unajua leo kwa imani kwamba unaamini mimi ninaye Roho Mtakatifu, haijalishi na nena kwa lugha usineni, lakini ninaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze. Moja kwa moja Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza. Amini ya kwamba unaye Roho Mtakatifu maadam umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekiri Yesu Kristo, umemwamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, tayari Mungu amekaa ndani yako ambaye ndiye Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Kwa hiyo tunajua kwa kuamini. Lakini swala lingine tunajua pia kwa ishara na karama zake. Kivipi? Tumalizie hapo. Marko, haleluya. Marko sura ya 16 mstari wa 15. Marko sura ya 16 mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Swala la kuamini na kubatizwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, sio ubatizo wa maji. Aaminie na kubatizwa, maana yake yule ambaye anaamini immediate kuna ubatizo ambao unatokea pale kwake. Ubatizo wa nani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kina nani? Waaminio waliobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, wenye Roho Mtakatifu ndani yao kuna ishara. Sasa hizi ni ishara. Anasema ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Hizi ni ishara. Manake watanena kwa lugha mpya. Ni speaking in tongue.
Kuzungumza lugha ya mbingu, lugha ya Mungu. Maana kwa sababu atanena kwa lugha mpya, maana ni ishara ya kwamba wewe umeamini, ni ishara ya kwamba umebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni ishara ya kwamba pia Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Lakini isikusumbue kama haujanena kwa lugha bado, jua kwamba wakati wako hujafika. Na yamkini una shauku, unataka, unasema Mungu, mimi nataka ninene kwa lugha leo. Roho wa Mungu, kwa sababu kama umemwamini Yesu Kristo, unaye, maanake Roho wa Mungu yuko ndani yako, ni haki yako kunena kwa lugha. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ujazwe, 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 upokea kunena kwa lugha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umejaa ndani yake. Asante kwa kumpa uwezo wa kunena kwa lugha. Kuanzia sasa anaweza kunena kwa lugha. Umepokea kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ulikuwa huwezi kunena kwa lugha na umemwamini Yesu Kristo, umeokoka, umetubu, umeokoka. Roho Mtakatifu yuko ndani yako na sasa hivi amekupa uwezo wa kunena kwa lugha. It's a gift. Hongera kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Lakini wewe ambayo umemwamini Yesu, umeokoka, ulikuwa huwezi kunena kwa lugha, nimesema usisumbuke kwa sababu hauneni kwa lugha. No, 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 no. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unachotaka kufanya nini? Ni kuamini. Amen. Shalom. Tukutane wakati mwingine.